Fanya maombi kumtenganisha na wao na kumuunganisha na mama yake mzazi yule alimbeba kwa tumbo lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo kanisa iko ya aina gani wenye wanasali kwa hapo?
Hiyo kanisa si mtu hivi hivi mwenye anaenda. Ni mtu mwenye ana pesa zake na ni mtu mwenye ana gari.
Halo?
Amen.
Wanaenda mafogo. Mtu mwenye ako na pesa, ako na magari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wanapeleka hao, wanavalisha vikanzu vyeusi kumilikisha, wao wanaendelea kumiliki au wanasumbuka. Maisha huyu ni mdogo, maisha aliyoishi ukihadithiwa sasa unaanza lia. Yaani ukiambiwa hata kidogo unaanza kulia. Sasa kwa sababu ya kumheshimisha yeye, kumulinda yeye, sitaki semea chochote. Haleluya. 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 Kwa sababu ni yaliyopita, lakini sahihi atainuka.
Amen.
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 Na nikuambie, kuzimu hawamfuatilii mtu ambaye hana kitu, wanamfuatilia mwenye kitu. Na hiyo kitu mimi ninarudisha sahihi ili ikambariki yeye, ikambariki na mama yake, Ikambariki na familia yake.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliambia hiyo alama usioneshe, ameonyesha sasa kwa wote. Si ndio eh? Hiyo masharti imevunjika. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi akitoka ibada ile vita namaliza.
Amen.
Na atakayemfuatilia mauti itamlamba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upako niliokuja nao ni zaidi ya gari yenye inaweza pakiwa hapo nje.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama sisi tunafanikiwa si kwa kudhulumu nyota za watu, tunafanikiwa kwa neema na baraka za Mungu, tunatafuta kwa jasho. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi kufanikiwa tunafanikiwa sana, kuwa na magari tutakuwa nayo sana, lakini kwa kupambana na kwa kumomba Mungu kwa baraka zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kwa kudhulumu nyota za watu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo madhabahu nitaiwashia moto. Hiyo nitaiwashia moto.
Amen.
Hiyo haitasimama.
Yes.
Itaaibika na itafungika. Haleluya.
Amen.
Wao wanatumia damu za watu, damu za nini, za wanyama na nini. Damu ya Yesu itanena mema.
Amen.
Damu ya Yesu itanena mema.
Amen.
Binti yangu, una kingine cha kusema? Hapana. Vita vyako leo inaisha. Jina lako la kubakiwa nayo, unataka uwe Martha au uwe Angel?
Martha.
Martha. Safi sana. Haleluya. Ibada ya kuvushwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amen.
Kwenye biashara utavuka, utaenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amen.
Kwenye kazi hivyo hivyo utaenda level moja kwenda level nyingine.
Amen.
Ni ibada ya kuvushwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 hadi 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu zako leo ni ibada ya kuvushwa.
Leo ni ibada ya kuvushwa.
Leo lazima nivushwe.
Leo lazima nivushwe.
Hakuna kukwama.
Hakuna kukwama.
Lazima nivushwe.
Lazima nivushwe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mizimu ya ukoo ikipigana kiasi gani hautakwama, utavuka.
Amen.
Maroho ya kifamilia yakipigana kiasi gani hautakwama, utavuka. Roho za eneo zikipigana kiasi gani hautakwama, utavuka.
Amen.
Roho za mashambulizi ikipigana hautakwama, utavuka.
Amen.
Maana umeandikiwa kuvuka.
Amen.
Hata uchumi wako wameharibu kiasi gani gani, lakini mimi nako utavuka, utainuka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ukivuka ng'ambo nyingine unakutana na watu wa aina nyingine tofauti.
Amen.
Unatoka ng'ambo ya kusumbuana na magarabobo, watu wachawi, watu wabaya, unaenda ng'ambo nyingine ukutana na watu wabaya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anakuvusha. Kuna watu wanakutenganisha nao, kuna watu wanakukutanisha nao.
Amen.
Kuna daraja iko mbele yako, ukishavuka kuna watu umeachana nao.
Amen.
Kuna watu utakutana nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo utakuja kung'aa.
Amen.
Hapo ndipo utakuja kufanikiwa.
Amen.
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 Kuna siku jina lako litasikika kwenye ukoo.
Amen.
Itasikika kwenye mji uliozaliwa.
Amen.
Itasikika na utajulikana kwa mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku utasema vita nimepiga ilivyo vyema.
Amen. Amen.
Imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza.
Yes.
Namsubiri Bwana wa haki akuja nivalishia taji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kama hajainukaga mkombozi wa familia, basi wewe uinuke.
Amen.
Wewe ndio Yusufu wa familia.
Amen.
Wewe ndio wa kuivusha familia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Nisomee.
Nasoma Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, Kisha akaliokota lile vazi la Eliya.
Ndio. Akaliokota lile vazi la Eliya
lililomwangukia,
lililomwangukia, akarudi,
akarudi, akasimama katika ukingo wa Yordan.
Akasimama katika ukingo wa Yordan.
Mstari wa 14. Akalitwaa lile vazi la Eliya.
Akafanyaje?
Akalitwaa lile vazi la Eliya.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, Akayapiga maji.
lililomwangukia, akayapiga maji.
Vazi ni roho. Akaichua ile roho ya Eliya. Haleluya. Akatoa ile vazi lililomwangukia.
Akasema,
akapiga maji, alafu akasema,
yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Haleluya. Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Naye alipoyapiga maji,
alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku.
yakagawanyika, huku na huku, Eliya akavuka.
Haleluya.
Amen.
Elisha akavuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Unaenda mahali umeona kuna uzito, unasema yuko wapi Bwana Mungu wa baba yangu Nabii Eliya Mtishbi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko wapi? Ile vazi ni roho. Akakutana na jaribu la maji, hakuna kuvuka, naye anataka kuvuka. Alipokutana na ile jaribu, sikiliza mwana wa Mungu kilichotokea. Haleluya.
Amen.
Akasema nina vazi, na unaweza sema nina roho ya baba yangu inaishi ndani yangu. Roho wa Bwana anayefanya kazi ndani ya madhabahu anaishi ndani yangu. Umekutana na jaribu uweze kuvuka. Ukijaribu kuvuka unasema hapa haya maporomoko yatanipeleka, hapa huu mto utanibeba, hapa haya maji yatanibeba. Sasa ninafanyaje? Hili jaribu linataka kunibeba, hili tatizo linataka kunibeba, hii shida inataka kunibeba, sasa nitafanyaje? Unasema nilichokuwa nacho ndio nitakachotumia. Unasema roho ya baba yangu Eliya Mtishbi iko ndani yangu. Uko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Vile ukishasema uko wapi Bwana Mungu wa Eliya, unaona huo mto unagawanyika mara mbili. Haleluya.
Amen.
Ghafla maji yanatindika huku na huko, mto unagawanyika, unaweza kuvuka. Hivyo hivyo na jaribu unalopitia linagawanyika mara mbili, linakupisha, unapita katikati ya jaribu.
Yes.
Maana umesema uko wapi Bwana Mungu wa Eliya, alafu jaribu alikuwa na nafasi tena, jaribu linaondoka, wewe unavuka. Asiona watu walionielewa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu achilie hiyo neema juu ya maisha yako. Umekutana Unajaribu kwenye biashara yako, unaona kabisa unaenda kuyumba, hali imekuwa ngumu. Unaomba huyu akuwazabisha pia, imekuwa ngumu. Unatafuta huku imekuwa ngumu, unatafuta huku imekuwa ngumu, umebaki wewe peke yako. Hapo ni mto unafurika mbele yako, huwezi kuvuka. Mafuriko yanataka kukubeba. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba ukisema uko wapi Bwana Mungu wa Eliya, ile roho ya Mungu iliyotenda kazi kwenye madhabahu ujitokeze, maana na kutolea fungu la kumi.
Yes.
Ujitokeze, maana na kutolea sadaka.
Amen.
Ujitokeze, maana natoa muda wangu kwa ajili ya kusali. Na inua kazi yako. Uko wapi sasa? Anajitokeza, unashangaa jaribu inagawanyika, enda huku, inaenda huku, wewe unavuka, unatembea katikati ya jaribu.
Amen.
Ongeza makofi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu achilie hiyo neema mama yangu. Sasa nikwambie nina habari kwa ajili yako. Si unaitwa Edith Zakaria? Si unaitwa Edith Zakaria? Ongeza makofi. Sasa ilikuwa ni wiki ya nilikuwa nafanya maombi haya siku 21. Siku moja Bwana akanifunulia kwa habari yako Edith Zakaria. Haleluya. Bwana akanifunulia umebeba mzigo. Iko kama container kile kidogo, lakini kikubwa kidogo. Na ndani ile container kulikuwa kuna muhindi mkubwa sana. Ule muhindi umejaa na punje zake zimejaa. Alafu ile container ilivyofunikwa, yaani kama sijui nikwambieje, vile imefunikwa ikagoma, maana ule muhindi ulikuwa mkubwa umejaa ndani ya ile container. Haleluya. Unajua hii container kidogo kule. Sasa ile ilikuwa kubwa kwa hivi. Haleluya. Alafu nikaona ukibeba unaleta madhabahuni. Alafu naona ukivaa hivi nikikubariki. Haleluya.
Amina.
Nikakaa muda kumuuliza Mungu hii ni nini? Bwana akaniambia kuna muujiza anaenda kukutendea.
Amen.
Kuna muujiza anaenda kukutendea mkubwa sana. Na huu muujiza unaokuja juu ya maisha yako ni mkubwa sana.
Amen.
Lakini naona ukibeba sadaka ya shukrani ukileta kwa madhabahu ya Mungu. Nimetunza huo unabii siku kadha wa kadha, nikasema kuna siku nitakuja kukuambia.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Naona kuna kitu ukileta kwa madhabahu ya Bwana, lakini kwa ajili ya shukrani kimesipa ule muhindi haijapungua punje hata. Yaani vile sasa ninauona na ulikuwa mbichi, ninauona haijapungua punje hata ile Umejaa muhindi huu mmoja, punje zake zimejaa.
moja.
Nikamuuliza Mungu hii ni nini? Nikatafakari siku kadha wa kadha, nikasema nisikuje nayo kabla haijakamilika, nikuje nayo wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Haleluya. Na mimi leo sijapanga kukuambia hivi kwa sababu nilikuwa na ujumbe wako, nikasema muda ndio huu. Roho Bwana akanikumbusha muda ndio, muda ndio. Nina muujiza mkubwa unatendeka. Unaweza tokana na watoto wako kwako, sijui, lakini kitu itakuja kwako. Hiyo neema inakuja kwako, itafanyika kwa mtoto, itafanyika kwa nani, lakini inakuja kwako, na wewe ndio utakayebeba hiyo baraka kuleta kwa madhabahu. Na nimetamka juu ya madhabahu haitapingika ile neno.
Amen.
Nimetamka juu ya madhabahu haitapingika ile neno.
Amen.
Hiyo neema itakuwa kwako. Nimeachilia hiyo neema. Ipo siku na sio nyingi, kwa mikono yako utabeba sadaka shukrani kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa muujiza mkubwa atakayetendeka kwa maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Pokea hiyo neema ikawe kwa mikono yako. Ongeza makofi ya Yesu. Nikisema ninakuombea, nakuombea kweli. Nikisema niko na wewe, niko na wewe kweli. Sifanye maigizo. Nikisema tuko pamoja bega kwa bega, tuko pamoja kweli. Tuko pamoja.
Haleluya, haleluya. Wewe jitahidi kuwa mtii, Bwana atanipa ujumbe wako na utakuvusha. Amen, haleluya. Jaribu imekuwa kubwa, mto unafurika, huwezi kupita. Yaani unajua kuna jambo linaweza kukutokea kwa maisha yako, yaani unasema hapa hapa sasa nafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sasa nafanyaje? Yaani hapa siwezi kutoka. Amen. Hapa siwezi kufanyaje? Kutoka. Lakini ukiwaza nyuma huwezi kurudi. Wakumpigia simu kukusaidia hayupo, wakukusemea hayupo, wakukutetea hayupo. Nini kinaweza tokea kwa maisha yako? Haleluya. Lakini ile roho ya baba yako ambayo inatenda kazi ndani ya madhabahu na ndio roho wa Mungu, ukiambia uko wapi Mungu ninayekuabudu siku zote, uko wapi Mungu ninayekutolea fungu la kumi, uko wapi Mungu ninayekutolea sadaka, uko wapi we Mungu ninayekujengeaga kanisa, uko wapi we Mungu nilikununulia kiti, uko wapi wewe Mungu nilifanya kazi kwa ajili yako, ujitokeze sasa. Aya, anajitokeza.
Amen.
Anajitokeza.
Amen.
Na anakujaga kwa matendo.
Yes.
Anakujaga kwa matendo. Anakuja for action. Afanye. Haleluya. Elisha aliposema uko wapi Mungu wa Eliya, akapiga yale maji na ile vazi. Kilichotokea ni nini? Mungu wa Eliya akashuka kwa matendo. Akashuka kwa matendo, maji yakagawanyika. Maji yakagawanyika, ile jaribu la maji likaondoka, akavuka. Endelea.
Mstari wa 15. Na hao wana wa manabii.
Na wale wana wa manabii, wewe ni mwana wa nabii. Na wale wana wa manabii
waliokuwako Yeriko,
waliokuwako Yeriko, wakikabili,
wakikabili, walipomuona walisema,
walipomuona walisema,
roho ya Eliya anakaa juu ya Elisha.
Roho ya Eliya anakaa juu ya Elisha. Haleluya. Kwa kuwa
wakaja kuonana naye.
Wakaja kuonana naye. Haleluya. Elisha alikuwa kwenye hii ng'ambo, alafu wana wa manabii walikuwa kwa ile ng'ambo. Naye anataka aende akutane, aonane na wale wana wa manabii. Haleluya. Maana ni watu atakao waongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichowatenganisha ni mto. Wakati anavuka alikuwa amevuka salama, alikuwa na Eliya. Wakati anarudi Eliya hayupo. Ndio sawasawa, Eliya hayupo. Sasa nini afanye? Lakini alikuwa na vazi la Eliya, kwamba alikuwa na roho ya Eliya. Alipoyapiga yale maji yakagawanyika, akavuka. Alipovuka tu akakutana na wale wana wa manabii, wakasema hakika roho ya Eliya inafanya kazi ndani yake. Hawajasema vazi, wamesema roho ya Eliya. Ndivyo ninavyokuambia, vazi ni roho. Ile haikuwa vazi, ni roho ya Eliya ilikuwa ndani ya Elisha. Hivyo hivyo saa hii roho yangu inaweza kuwa ndani yako na ikatenda kazi, na watu wakajua wewe ni mtoto wa madhabahu hii ya Eliya Mtishbi ndani ya Sanatu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kazini tembea na roho wa Bwana aliyeko ndani ya baba yako.
Yes.
Ukienda kwenye biashara tembea na roho ya Bwana aliyeko ndani ya baba yako.
Ndio.
Popote unapoenda tembea na roho ya Bwana aliyeko ndani ya baba yako.
Amen.
Ukiona mapito ni magumu, kuwa na roho ya Bwana aliyeko ndani ya baba yako.
Amen.
Utaona venye yale mapito yatakuwa marahisi na utavuka.
Amen.
Ukiona kuna ugumu wa maisha, kuwa na yule roho wa Bwana aliyeko ndani ya baba yako, utavuka.
Amen.
Utavuka.
Amen.
Utavuka hilo jaribu.
Amen.
Mto lazima ugawanyike.
Amen.
Bahari lazima igawanyike.
Amen.
Mto lazima ugawanyike.
Amen.
Jaribu lililosimama juu ya maisha yako kama mto lazima ligawanyike.
Amen.
Jaribu lililosimama juu ya maisha yako kama mto lazima ligawanyike.
Napokea.
Pokea roho wa kinabii.
Napokea.
Pokea macho ya kuona.
Napokea.
Hiyo neema ikawa ndani yako.
Amen.
Hiyo neema ikawa ndani yako.
Amen.
Hiyo neema ikawa ndani yako.
Amen.
Hiyo neema ikawa ndani yako.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Jaribu lolote likikuja kwa maisha yako, Mungu wa Eliya asimame na wewe.
Ndio. Yes.
Mungu wa mbingu na nchi asimame na wewe.
Amen.
Kila jaribu inayokuja kwa maisha yako, Mungu wa mbingu na nchi asimame na wewe.
Ndio. Amen.
Mungu wa Eliya asimame na wewe.
Amen.
Ambia Bwana Mungu wa Eliya simama nami, sema simama nami.
Simama nami.
Bwana Mungu wa Eliya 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 simama nami.
Naona wenye imani wanaopokea huo unabii, naona kuna mahali ukivuka. Kuna mahali ukivuka, naona mbele yako unaona giza, lakini mimi naona ukivuka hiyo giza ukienda kwenye nuru. Ambia Bwana Mungu wa Eliya simama nami.
Amen.
Mbele yako naona unaona giza, lakini naona unavuka, unapita hiyo giza, alafu unaenda kwenye nuru. Bwana Mungu wa Eliya akuvushe kwenye hiyo giza, mwambie simama nami.
Simama nami.
Bwana Mungu wa Eliya ambie simama nami.
Bwana Mungu wa Eliya simama nami.
Kazini kwako kuna giza inaonekana, kwa watoto wako kuna giza inaonekana, mali unakaa nyumbani kuna giza inaonekana. Na atamka neema ya kuvuka, kupasua hilo giza. Uvuke mahali penye nuru. Vushwa mahali penye nuru.
Amen.
Vushwa mahali penye nuru.
Amen.
Vushwa mahali penye nuru.
Amen.
Ninatoesha giza la uchumi mbele yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukavuke kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Neema ya kumiliki ikawe ndani yako.
Amen.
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 Sema Bwana Mungu aliyesimama nami.
Bwana Mungu aliyesimama nami.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Mungu aliyesimama nami.
Bwana Mungu aliyesimama nami.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Kutoka 14:14.
Ndio.
Musa wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Ndio.
Lakini Bwana akawaambia kwamba Musa waambie wana wa Israeli wanyamaze kimya, wasonge mbele, wewe inua fimbo.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Alafu utaona bahari ikigawanyika, bahari ikagawanyika, wakavuka pakiwa pakavu. Bwana Mungu wa Musa akasimama na ile taifa.
Amen.
Akasimama na ile taifa.
Ndio.
Safari ambayo Bwana ameanzisha kwenye maisha yako haitakoma barabarani.
Amen.
Hata kama mbele yako kuna bahari, mbele yako kuna moto, hautasimama, hautaishia kwa hiyo barabara.
Amen.
Hautakwama, hiyo safari inaenda. Naona ikienda, naona ikienda.
Amen.
Naona ikienda.
Amen.
Naona ikienda.
Amen.
Naona ikienda, naona ikienda hiyo safari.
Amen. Ndio.
Naona ikienda hiyo safari.
Ndio, Baba.
Haitakwama, hautakwama. Naona ukienda.
Amen.
Naona ukienda.
Amen.
Naona ukienda.
Amen.
Naona hiyo safari ukienda.
Ndio Baba.
Hiyo safari ukienda.
Amen.
Hiyo safari ukienda.
Amen.
Hiyo safari ukienda.
Amen.
Hiyo safari ukienda.
Amen.
Mwitani yule mama pale yuko karibu na nguzo na amesinzia kidogo. Mwitani yule mama. Hiyo safari naona ukienda. Hiyo neema ikawe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuja mama, kuja mama, ndio muujiza wako unakuja. Naona hiyo safari ukienda. Nitende na huyu binti hapo, huyu binti hapo. Njoo, njoo, njoo mtoto wa Mungu, kimbia. Kimbia, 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 ni saa ya unabii wako. Ni saa ya unabii wako. Huyo hapo, nyuma ya huyo aliyekaa, huyo hapo. Huyo hapo mbele ya Mama Prince. Oh, oh my soul. Oh, oh my soul. Ah! Nimekuja kukuvusha kwa hiyo safari. Oh. Nimekuja na neema yako ya kukuvusha. Yes, come on. Oh. Oh. Oh my soul. Ah. Oh my soul. Naona kuna mtu kwa maisha yako anakunyima usingizi. Naona kuna mtu anakunyima usingizi. Kuna mtu amesimama nyuma yako anakunyima usingizi. Lazima zianguke.
Nimekuja kukuvusha. Nimekuja kukuvusha. Sio hao tu, na wewe umeketi hapo, nimekuja kukuvusha. Lazima utoke kwenye hilo giza. Naona huyo mtu ndio anaweka giza mbele yako. Unaanza fanyisha hii kitu, unaona giza. Ukikaribia mafanikio, giza inakuja. Giza inakuja. Giza inakuja. Kuna sita. Sogea hapa. Oh my soul. Oh my soul. Pokea neema ya kuvushwa mahali ulipo. Mighty name of Jesus. Natabiri kwa watu 10 sahihi. Pokea neema ya kuvushwa mahali ulipo kwa jina la Yesu. Natabiri kwa watu 20 mahali hapa, kwa watu 40 mahali hapa, kwa watu 60 mahali hapa, kwa watu, saidia watu kule, kwa watu 70 mahali hapa, watu 100 mahali hapa, watu 200 mahali hapa, watu 300 mahali hapa. Pokea neema ya kuvushwa in mighty name of Jesus. Oh my soul. Yes. Come on. Endelea kusanya viti. Yes. Kusanya viti, kusanya viti, endelea kusimama, kusanya viti. Yes. Naona kuna giza ipo mbele yako. Naona kuna kitu ikitendeka kwenye mfupa wa mtu. Naona kitu ikitendeka kwenye mfupa, kwenye mfupa. Wahudumu kweni karibu, kwenye mfupa. Kwenye mfupa. Naona mfupa ukijiunga na Bwana akitengeneza huo mfupa. Huo mfupa, huo mfupa, huo mfupa, huo mfupa, huo mfupa. Huo mfupa, huo mfupa, huo mfupa. Oh, come on! In the name of Jesus. Malaika wa Bwana tenda. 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 Tenda kwenye mfupa. Kwenye mfupa utaona. Kama unaona kuna shida kwa mifupa yako, nguvu ya Bwana inashuka kutengeneza kwenye mifupa. Utaona. Utaona, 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 utaanza pata maumivu ambayo si ya kawaida, alafu baadaye utaona hiyo ikiondoka, utaona mguu wako ukinyooka, utaona mguu wako ukitembea bila kuchechemaa, utaona malaika wa Bwana mulete huyo ambaye mifupa yake adui aliharibu, ambaye adui aliweka maroho kwa mifupa yake, lakini sasa Bwana ni wakati wa wewe kutengeneza, maana hiyo imekuwa giza kwenye maisha yake, hajui hatima yake, lakini sasa Bwana tengeneza kwenye hiyo mifupa, tengeneza kwenye hiyo mifupa, tengeneza kwenye hiyo mifupa, tengeneza kwenye hiyo mifupa kwa jina la Yesu. Atende yule mama pale, Jesus. Yule pale, yule pale, yule pale, yule pale. Yes, yes, huyu hapa, huyu hapa, njoo. Jesus. Come on, mighty name of Jesus. Jesus, neema ya kuvushwa. Neema ya kuvushwa. Bwana anatengeneza. Bwana anatengeneza. Bwana anatengeneza. Holy God, Holy God, Holy God, Holy God, let the mic. Holy God. Holy God, Holy God, Holy God, Holy God, Holy God. Holy God, Holy God, Holy God, Holy God. Mama, Mungu umekutesa kwa muda gani? Muda gani? Una muda gani Mungu wako unakutesa?
Miezi 5 sasa.
Miezi 5 sasa. Walikufanyia kitu ambacho hakikuwa na sababu. Walikupangia, kuna siku ulikuwa unapita wakakupangia, kuna mahali ukateza wakakupangia paralyzed, Bwana akakuokoa. Wakakuwekea maroho kwenye Kwenye bafu lako ili uweze kuteleza uparalyze, Bwana akakuokoa. Lakini sahi kwa mguu wako ukafanyia operation ambayo hata haikuwa na kusudi la kufanyika. Maroho wanapambana tu kukulaza kwa kitanda, lakini sikia sauti ya Bwana ikisema huyu hatalala kitandani.
Amina.
Huyu ni wa kutembea hatalala kitandani.
Yes.
Huyu ni wa kutembea hatalala kitandani.
Amina.
Huyu ni wa kutembea hatalala kitandani.
Asante Yesu.
Jesus. Jesus, msogeze hapa. Wasogeze hawa hapa. Hawa hapa wasogeze hapa. Simameni hapa watoto wa Mungu. Walikupangia hii roho kwa muda mrefu.
Amen.
Yesu aliyesimama pamoja na wewe hadi ukafika hapa.
Asante.
Ewe mfupa, ninakuamuru tengenezwa upya. Tengenezwa in the name of Jesus. Tengenezwa in the name of Jesus. Naachilia nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana kwenye huu mguu, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana kuanzia kwenye vidole, kwenye unyayo, kwenye mifupa yote. Nguvu ya Bwana itembee, itembee, itembee hiyo nguvu, itembee hiyo nguvu, itembee hiyo nguvu, itembee hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu hadi kwenye joint, itembee, itembee, itembee hiyo nguvu ya Bwana. Tengenezwa mguu wako kwa jina la Yesu. Sogea hapa. Vua hicho kiatu. Jesus. Kutana na wewe Yesu. In mighty name of Jesus. Kagua mguu wako. In mighty name of Jesus. Kaa karibu yake. Mwendo wa namna hii, nguni kujue wewe. Mama, njoo niambie, unasikiaje mguu wako? Unasikiaje mguu wako?
Sisikii maumivu tena.
Asikii maumivu tena. Asikii maumivu tena.
Ndio.
Oh. Tuna angu mekuona. Inua mikono yako juu mwana Mungu. Hasikii maumivu tena. Si yangu nimekuona da kuta oh yonyesha kuona. Kijana wako yuko wapi? Nataka niwatamkie neema ya kuinuka kiuchumi. Njoo kijana. Oh. Kuona. Waliomtafuta Bwana kwa machozi watalipwa na Bwana. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Huyu kijana alisimama kwa familia. Ni mtoto wako wa kwanza. Ni mtoto wako wa kwanza.
Mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza.
Ndio.
Huyu kijana amesimama kwa nafasi yake kuwa mtoto wa kwanza. Anapambana kusaidia mama yake, anapambana kusaidia wadogo zake. Adui anampiga vita ili kumkwamisha, lakini anapambana. Pokea hiyo neema Dennis, pokea, pokea, ardhi ikakukubali, ukabarikiwe. Pokea in the name of Jesus. Pokea, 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 pokea hiyo neema. Pokea, pokea, pokea. Oh, in mighty name of Jesus. Ninabariki familia yako, nimebariki maisha yako. Mighty name of Jesus. Heaven Father, nimebariki hii familia. Hakuna wa kurudi nyuma, wakafanikiwe. Ardhi kazae mafanikio. Chochote utakachofanya juu ya hii ardhi wakafanikiwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Nahitaji watu wazima wasikae nje na mtu asitoke kwa ibada. Inua mikono yako juu. Nimebariki maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo, na ibaraka ikae kwenu, na muujiza uliotendeka ukawa wa kudumu. Usichechemee, usione maumivu haya tena kwa jina la Yesu, na nyumba yako ikawa baraka. Amen.
Nilikuwa na duka la milioni 3.
Alikuwa na duka la milioni 3. Ehe.
Nilikuwa na mtaji wa M-Pesa wa milioni, Tigo Pesa milioni, nilikuwa nabadilisha magesi na duka.
Akawa na mtaji wa M-Pesa milioni, wa Tigo Pesa milioni. Aha.
Nilikuwa nabadilisha magesi na duka la vyakula, lakini sijui biashara iliishaje.
Giza likaingia. Alikuwa na furaha, biashara yake inaenda ikilipuka, lakini giza likaingia, ikaanza kula afya yake. Akawa mtu wa mawazo. Kuna muda anatembea hata akisemeshwa hasikii. Kuna muda anaweza toka hata ajui anaenda wapi. Kuna muda anawaza, haelewi, anaona tu yuko, yani anatembea kwa giza. Hii kitu imesetishwa, jua limewaka kuanzia saa 1 likakuja pale saa 12, giza likaingia, wakamkutanisha na hiyo giza, akawa hatoki kwenye hiyo giza. Rejesha, narejesha, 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 narejesha. Mungu wa mbingu na nchi, nimeachilia neema na nguvu ya urejesho kwa mama huyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema ikawe juu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.